Na nimeweza kusogezea, ukiona mambo haya matano kwenye kitumbua cha mwanamke vaa kondom, wanaojali afya zao. Ni muhimu sana kujua kwamba kama unajali afya yako, basi ni muhimu sana kuweza kuvaa kondom kama kitumbua cha mwanamke kikiwa kina mambo haya au kama kitaonekana hivi au mambo ambayo nitaweza kuyataja kikiwa kinaonekana kwa mambo haya matano. Kwa hiyo natakiwa kama kitumbua cha mwanamke kina haya mambo matano, basi ni muhimu sana kuvaa kondom. Kwa hiyo hakikisha unafahamu kwamba haya mambo matano ambayo nitayataja, fahamu kabisa ni mambo ambayo unatakiwa kuweza kuvaa kondom. Mwonekano wa kwanza, maupele kwenye kitumbua. Mwanamke kama kitumbua chake kina maupele katika kitumbua chake, hakikisha unavaa kondom. Hata kama kondom hauna, hakikisha uchomeki, nenda ununue kondom, kwa sababu mwanamke ambaye ana maupele kwenye kitumbua chake ni rahisi kuwa na magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo hakikisha unaweza kuvaa kondom ili usiweze kupata hayo magonjwa ya zinaa. Na pia jambo la pili au muonekano wa pili wa kitumbua kama utaonekana hivyo, basi hakikisha unavaa kondom, ni kwamba uteute wa rangi ya njano. Asilimia kubwa wanawake ambao wanatoka uteute wa rangi ya njano, yaani kama ukiona kitumbua kinatoa uteute wa rangi ya njano, fahamu ni kwamba huo ni ugonjwa wa PD. Kwa hiyo hakikisha unatumia, yani unavaa kondom katika mguu wako ili usiweze kupata maradhi ya zinaa kutokana huyo au kutokana hicho kitumbua cha huyo mwanamke. Kwa hiyo hakikisha unafahamu hilo. Na pia jambo lingine, kisimi kuvimba, ugonjwa wa UTI sugu. Mwanamke ambaye ana UTI sugu kwa asilimia kubwa kisimi chake uvimba. Kwa hiyo hakikisha unafahamu hili jambo. Endapo kama utaona kitumbua cha mwanamke kisimi chake kimevimba, fahamu kabisa kwamba unatakiwa uweze kuvaa kondom ili usiweze kupata magonjwa ya zinaa. Na pia jambo lingine, kitumbua kubabuka na kuwa chekundu. Asilimia kubwa huo ni ugonjwa wa kisonono au kaswende. Kwa hiyo kama kitumbua ukakiona kwamba kimebabuka na kuwa chekundu, hakikisha unavaa kondom kabla ya kuingiza muhogo kwenye kitumbua cha huyo mwanamke, kwa sababu ni rahisi kuweza kupata hayo maradhi. Na pia jambo lingine, kuwa kwenye siku zake, hususan hii inawahusu wale wanaume ambao wanaweza kufanya mapenzi na wanawake ambao wapo katika siku zao. Kwa hiyo kama mwanamke yupo katika siku zake, hakikisha unavaa kondom kwa sababu ya zile damu, kwa sababu mwanamke anayekuwa katika siku zake kuna bakteria wanakuwa wanatoka katika uchi wake. Kwa hiyo hakikisha kabla ya kuingiza muhogo, kama mwanamke anatoka katika siku zake na wewe unaweza kupiga hivyo hivyo bila kuona kinyaa, basi hakikisha unavaa kondom. Kama utajifanya unaingiza muhogo bila kuvaa kondom kwenye kitumbua cha mwanamke mwenye muonekano wa dalili hizi ambazo nimezitaja, jiandae kukojoa usaha au muhogo kububujuka kwa magonjwa. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo pamoja na ushauri jinsi gani ya kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha unanicheki ili kupata utaratibu wa namna gani ya kuweza kusolve hilo tatizo. Hakikisha unanifollow ili uweze kujifunza zaidi.